Baba, katika jina la Kristo Yesu, mfalme wa falme, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Mungu usiyefananishwa, Mungu mwenye enzi na enzi duniani na mbinguni, Mungu unayetawala kila siku itwapo leo, naalika nguvu zako za Roho Mtakatifu zianze kutembea kwa viwango tofauti. Ninawapelekea watoto wako somo litwalo tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi hilo ambalo ndilo liagano na watoto wako toka wanazaliwa hadi leo. Nami naenda kinyume na kila aina roho zinazokamata matumbo ya uzazi. Somo letu la leo linazungumzia tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi ni mahali ambapo hufanyika muunganiko wakati ya jinsia ke na me, na baada ya hapo zinapatikana mbegu za X na XOXOYY zinazoenda kuunganikana, zinapata mtoto X plus Y au XS. Tunapata mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Tumbo la uzazi hilo mwanzoni Mungu alipata kulifanya fission mwenyewe, ile binary fission yake alifanya peke yake mwanzoni katika habari ya uumbaji. Tunamwona Adam alitokana na mavumbi, sawasawa na jinsi ulipata kuandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo 1:7, Mwanzo 1:7 hadi 8, na neno la Bwana linasema ya kwamba tazama, Bwana akapanda bustani mashariki mwa Eden, akamweka mtoto yule aliyemuumba ambaye ni Adam. Akamhasema, inazidi kusema aya 8, Mungu akamuumba mwanadamu kwa tope au kwa mavumbi, naye akampulizia pumzi ya uhai puani, naye akawa nafsi iliyo hai. Lakini katika upande wenzetu wa Islamu, neno la Mungu linasema tazama, Mungu akamuumba mwanadamu kwa tope lenye sura, naye akapuliza pumzi yenye uhai ambayo ikawa nafsi iliyo hai. Kwa neno la Mungu hilo tunazidi kutembea na kusonga mbele. Neno la Mungu tunapata kusimama vizuri na kuzidi kutuelezea kwamba Mungu alipata kuumba mwanadamu, wala hakuna vitabu vyote vinavyosema kwamba mwanadamu alijitokeza tu from anywhere, kama jinsi vitabu vya kisayansi vinavyosema kwamba hajulikani wakati mwingine alipotokea, au si kama jinsi historia zinavyosema kwamba mwanadamu ametokana na nyani. Neno la Mungu linasema kwamba nyani walikuwepo, waliitwa jina lao nyani. Lakini kusoma vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 aya 6, tuache aya 6, tuanze Mwanzo 1 aya 26 hadi 28. Mungu anasema na malaika wake au na jeshi lake, basi na tumfanye mwanadamu kwa mfano, na kwa mfano wakatawale viumbe vyote baharini na nchi kavu. Naye Mungu akapata kuumba, akatengeneza vitu vyote au viumbe wote kwa namna ya sura, wakapata kuenenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Na hivyo hivyo ndivyo tunapata kuona namna gani ambapo Mungu alipata kuumba viumbe wa tofauti na wakapata kwenda kwa jinsi ya tofauti kabisa. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa neema hiyo. Hapo mwanzo tunaona Mungu alifanya uumbaji, lakini baadaye akaruhusu akasema vizaliane na vikaongezeke. Kiumbe kilichopewa nafasi ya kuzaa peke yake kilikuwa ni kiumbe cha kike, ndio kilipewa nafasi ya kubeba ujauzito na kuutunza ujauzito. Mungu alikiamini kiumbe kile kiitwacho jinsia ya kike, akakipa mamlaka na nguvu, uwezo wa kubeba mtoto kwa muda wa miezi 9, aitwaye huyo kiumbe mwanadamu au mwanamke. Mwanamke akapewa uwezo huo, sawasawa na jinsi tunapokuja kuona kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, neno la Mungu linasema ya kwamba tazama, Hawa utamzaa mwana, lakini utazidishiwa uchungu, aya 12 hadi aya 16. Na tamaa yako itakuwa ni juu ya mume wako. Tazama wewe mume utakula kwa jasho na kila kitu kitakuandama. Utakwenda kwa miiba, maanake mateso na mambo magumu yataanza kukuandama. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba Mungu akazidi kuahidi wacha Mungu wake namna ya utendaji na namna ya kuenenda katika habari ya utumishi wao. Mungu anamwahidi Adam tena kupata mtoto mwingine, akamwahidi, ndo akaja akampata mtu mmoja anaitwa Sethi. Tunaona Mungu anampata nani? Adamu anampata Sethi kwa ahadi, anasema kwamba huyu amekuja kuziba nafasi ya ndugu yake ambaye ndiye aliyekuwepo. Baada ya kuwa amemuua ndugu yake Kaini, baada ya kumua ameshamuua Habili, Mungu akawaruhusu wakampata mtu mwingine anaitwa Sethi, wakapata mwana. Katika habari ya tumbo la uzazi manake kuna maagano. Nachukulia kuzungumzia tumbo la uzazi manake ni maagano ambayo yamekaa katika tumbo.
Tunakuja kuangalia Ibrahimu. Ibrahimu anaahidiwa tena kumpata mtoto mwingine wa ahadi anaitwa Isiaka. Isiaka maana yake ni kicheko. Inawezekana Mungu amepanga kufanyia kicheko baada ya tukio au baada ya jambo fulani ambalo ulipitia lenye ugumu na mateso na uchungu. Tunakuja kuona hapo Mungu akazidi kusema na vizazi hivyo kwa namna ya pekee tofauti na jinsi sisi tunapojua. Haya, Mungu akasema nao, akasema na Ibrahimu kwamba utampata mtoto na ataitwa Isaka. Na baada ya hapo Mungu akasema kanitolee sadaka. Baada ya hapo Mungu akamruhusu akaenda akamtoa sadaka. Alipoenda kumtoa sadaka, Mungu akasema kwa sababu umetii na kunisikiliza mimi, geuka nyuma ukamtoe mnyama nimekuandalia. Nini maana ya kondoo? Ni kwa sababu kondoo alikuwa anafanyika kama upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Damu ndio ilikuwa inamwagika inafanya upatanisho. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuchana au anakupiga chare, kwa sababu anataka uunganikane na majini na mashetani na maruhani na mizimu. Anataka akuunganishe kwa njia hiyo. Baada ya hapo tukaona kwamba Mungu akazidi kunena na wana wa wanadamu kwa namna ya tofauti, kwa maagano ya tofauti. Lakini tunapokuja kuzungumzia tumbo la uzazi, maana yake kiumbe ulichokibeba ndani ya tumbo au ndani ya mfuko wako, natakiwa uanze kukiombea neema na baraka za Mungu mapema kabla shetani hajaanza kukibadilisha yale ambayo Mungu amesema kitembee nacho. Tunakuja kumwona mtu mmoja ambaye anaitwa Manoa na mke wake. Manoa na mke wake walipata kufanya nini? Walipata kufanya maombi. Walifanya maombi, Mungu akasikia maombi yao. Mungu tazama, anamwahidi mke wake Manoa kwamba atamzaa mtoto anaitwa Samsoni, mtoto mnadhiri. Ndipo mama Manoa ambaye mama yake Samsoni akasema, mwanangu huyu nitakayekuja kumzaa hakika atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Maneno ambayo mama zetu wanatamka kipindi wakiwa wajawazito ndio hufanyika baraka kwa watoto wao hata leo hata milele. Hiyo inaeleweka. Ndipo Manoa akasema basi itakuwa jinsi ipendavyo, na ndipo mtoto alipokuja kuzaliwa akafanyika kuwa msaada kwa wanadamu kwa nguvu na mamlaka. Mungu akapata kufungua vizazi na vizazi kupitia yeye. Watu wakaokolewa na Israeli, wakawapiga Wafilisti kwa uwezo na nguvu. Lakini pale alipokuja kulisahau agano, akaenda kinyume na lile agano, tazama Samsoni alikamatwa na kutobolewa macho. Nini tafsiri ya kutobolewa macho au kukatwa nywele? Kutobolewa macho, kufishwa maono yako uliyokuwa nayo na Mungu yakatupiliwa mbali, wakang'oa hayo. Nakuja kuangalia pia kukatwa nywele, maana yake nywele ni umiliki na ile hadhi ambayo Mungu alikuachilia katika habari ya utawala, lakini akapata kuing'oa na kuikata. Tunakuja kuangalia katika habari ya kuzaliwa kwa Yesu sasa. Biblia inaanza kutabiri mwanzo kuzaliwa kwake Yesu. Kwanza tunaanza kwa Musa kwenye kitabu cha Kutoka Mwanzo, yani kutoka kwenye aya ya kwanza, mlango wa kwanza, tunaona kwamba wana wa Israeli wakiwa Misri walianza kuyapitia mateso na magumu sana katika kule walikokuwa. Wakatamani sana, wakatamani sana kupata mkombozi. Walipotamani kupata mkombozi, kwa sababu agano la mamake Musa, Miriam, Mungu alilifahamu vizuri na jinsi ilivyokuwa inatakiwa. Basi Mungu akafanya lile agano imara la Musa akiwa ndani ya tumbo lake, ndani ya tumbo la mama. Mungu alivyopata kumtoa Musa katika tumbo la mamake, tazama lile agano likaendelea kuishi. Musa akawekwa kwenye kikapu, akaenda akatupwa mbali kidogo. Alipoenda akaweka tupwa mbali kidogo ndani ya mto, naye akabaki pembeni anaangalia. Agano lile la Mungu liliendelea kuishi ndani ya kile kikapu. Niko kwenye mahubiri. Akaendelea kukaa kwenye kile kikapu ndani ya muda mrefu, na alipokuja kutoka kwenye kile kikapu, Mungu aliendelea kutunza lile agano kwa muda mrefu, na akaendelea nalo kwa damu ya samani. Mungu akazidi kulitunza mpaka Musa anakuja kutoka. Musa anakuja kuchukuliwa na Misri, akaenda kutunzwa katika nyumba ya kifalme. Ni kwa sababu ya agano, Musa atakuja kuwa mkombozi wa taifa la Israeli, na kweli ikawa hivyo. Inawezekana wewe unatembea tumbo lako haujawahi kuliombea juu ya uzao wa tumbo lako, inapaswa uliombee. Tunakuja kuangalia kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 7 aya 14. Mtu mmoja anaitwa Yohana anakuja kuzaliwa katika ulimwengu kwa ajili ya kuwa mtangulizi mbele ya Kristo. Lakini Yohana huyo anakuja kutengenezwa kutoka kwenye tumbo la nani? La Elizabeth. Mungu anasema ndani ya Elizabeth nimemweka mtoto ambaye ni kitangulizi na ataitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Lakini Kristo anakuja kutabiriwa kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 9 aya 6 kwamba anaitwa Mungu mwenye mfalme wa ajabu, Mungu mwenye uweza atakayelichunga taifa kwa fimbo ya chuma. Maana yake ni fimbo isiyokatika kamwe. Na hadi leo lile agano mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, tunakuja kuangalia kwenye kitabu cha Isaya 11 ile aya ya 2 na aya ya 3, anasema kwamba roho saba watakaa juu yake, roho mwenye uwezo, mamlaka na yaani kila aina roho saba zenye utendaji zikakaa juu yake. Lakini aya ya 3 inasema kwamba naye hata amuru kama jinsi ayaonavyo wala kuyasikiavyo, maana atakuwa ni mpole na mnyenyekevu, ataenda kwa haki na kwa adili. Tunakuja kuangalia pia kwenye kitabu cha Isaya hiyo hiyo, Isaya alizidi kumtabiri sana Yesu, ndiye aliyemtabiri zaidi na zaidi. Isaya 53 kuanzia aya ya 2 anasema kwamba atajeruhiwa na kuchubuliwa, lakini hatarudisha neno lolote lile. Atakuwa ni mpole na mnyenyekevu, maana amekuja kwa ajili ya kuitimiza sheria ya Mungu. Kwa hiyo tunaangalia agano lililokuwepo ndani ya tumbo la mama ndilo liliendelea kuishi. Tazama Yesu anapokuja kuzaliwa, tunaangalia kwenye kitabu cha Luka 2, kwanza Luka ya kwanza kuanzia aya 9 hadi 29, tunaangalia kwamba Yesu anazaliwa, lakini anaanza kutembea kwenye lile agano. Namna gani anatembea kwenye agano? Elizabeth alipokutana na Miriam, watoto waliluka ndani wakacheka kidogo, kwa sababu maagano yao yanaendana. Maagano ndo alipata kuendana. Tumbo la uzazi lile, akasema huyu hakika umebarikiwa kuliko wanawake wote. Alilitabiria tumbo, atakayezaliwa amebarikiwa kuliko viumbe wote. Je, unatabiriaga tumbo lako, mimi nitamzaa rais, nitamzaa waziri mkuu, nitamzaa nabii, nitamzaa mtume, nitamzaa mchungaji? Au unasema kwamba Mungu atawabariki tu? Sawa, Mungu kuwabariki maana yake hata wachawi Mungu amewabariki. Si kwamba wachawi Mungu hawaoni, ndio maana wanaendelea kuroga na kutembea katika uchawi wao. Kwa hiyo inapaswa umtabirie mtoto karama nzito nzito zenye mamlaka, sawasawa na jinsi ilivyopata kuandikwa waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto 13 anza aya ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Korinto 13 anza aya ya kwanza, na waraka wa kwanza wa Korinto 14 anza aya ya 5 na kuendelea. Biblia inasema kwamba zitakeni karama zenye nguvu. Karama zote zinaorodheshwa kwenye Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 30. Karama ya unabii, utumishi, uhutubu na karama zingine. Kwa hiyo ndani ya Mungu kuna karama nyingi. Agano lako linatakiwa utembee nalo. Mtoto inawezekana ni muotaji mzuri, agano lake ni kwenye uotaji. Anaota anakemea, agano lake ni kukemea. Anaota anaonya watu waende kwenye njia haki, agano lake ni hilo. Anaota ni mtu anayeenda kushauri, counseling and counseling, guidance and counseling ni sehemu hiyo. Kwa hiyo ndo karama yake ambayo Mungu amemwitilia kwenye kipengele hicho, ndilo agano lake. Ukijaribu kwenda kinyume na agano, ndipo unapokutana na mateso na magumu sana. Tunakuja kuangalia unapokuwa uko mjamzito, shetani hupeleka shtaka mbele ya Mungu. Tazama Mungu, huyu mtoto anayekuja kuzaliwa atakuwa ni mwenye nguvu na mamlaka, ni kwa sababu umemlinda. Ondoa hilo agano. Sawa sawa na kitabu cha Ayubu 1 aya 6 hadi ya 12. Na ndipo Mungu akasema haya, ondoa, ninaondoa wewe, ila usimguse tu uhai wake. Kwa hiyo Mungu anaondoa kwako ulinzi wa kiutumishi, unabaki unakutana na magumu, ila ukiyashinda unashangaa mtu huyu alikuwa ni mchafu, muongo, mwizi, kibaka, akishinda lile agano ndipo anashangaa anakuwa ni nabii wa manabii, mtume wa mitume, mwalimu wa walimu, mchungaji wa wachungaji, mwinjilisti wa wainjilisti. Ni kwa sababu amelishinda lile agano. Yeye toka mwanzo alikuwa na agano la kuwa mtumishi, ila shetani akaanza kulichezea. Na alionyeshwa kwenye Ufunuo siku moja, nikapata nafasi ya kuandaa kitabu kulingana na ufundisho Ufunuo nilionyeshwa tumbo la uzazi. Kitabu chenyewe nimekiandika tumbo la uzazi. Ule Ufunuo nilionyeshwa kwamba mtoto mdogo akiwa ndani ya tumbo anapelekwa kwenye mashtaka, anaenda kuhukumiwa na kushtakiwa kwamba anaenda duniani kufanya 1 2 3. Nikaonyeshwa malaika wa ovu anatoka na kusimama mbele na kusema kwamba Mungu, ondoa huo ulinzi, tuone kama atafanya. Kumbe nikagundua kuna mtu mmoja ambaye ni mhubiri ambaye hana mikono wala miguu, anaitwa Nick Vujicic, yule wa huko nje kwa wenzetu kidogo huko. Kwa hiyo nikaona kwamba japo alijaribu kuondoa mikono na miguu, lakini alibaki ni mhubiri mzuri sana mpaka leo. Alibaki katika agano la Mungu. Shetani alijua ndo anamkomoa, kumbe ndo anamuinua. Yeremia 1 aya kwanza hadi aya 6 anasema toka ukiwa katika tumbo la mamako nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo ukiwa ngali ya tumbo la mamako, Mungu amekuimarisha kuwa ni nabii wa kimataifa, mwalimu wa kimataifa, rais wa marais, mtawala bora katika watu. Kwa watu wengine wakuta ni watawala wazuri kwa sababu agano lao liko kwenye utawala mzuri. Je, unalikumbuka agano lako?
Kwa hiyo ukikuta makahaba machangudoa wanapitia uchangudoa na ukahaba ule ambao unauona, si kwamba wanapenda. Agano lao ni zito mno. Siku wakishinda yale, shetani anajaribu kuwafunga ili wasitoke. Siku wakitoka wanakuwa ni wacha Mungu wazuri sana, tena wasiofananishwa, tena wazuri kupita kiwango, katika jina la Kristo. Nasemea yoyote aliyekamata agano lako aliachia kwa damu mwana-kondoo aliye hai. Jifunze kuwaombea watoto wako, wajukuu wako, vitukuu, vilembo na vilembokeza kwa damu ya thamani, vipate kusimama, adui asiweze kuvishika wala kuviangusha. Nimeomba hayo nikiamini Mungu azidi kutembelea na Mungu azidi kukuinua kwa viwango vya tofauti, na kukaribisha katika habari ya kuhubiri toba. Simama katika toba, fanya toba, washauri watu waache uovu, wamgeukie Yesu. Yesu huyu Mnazareti anayeokoa, Yesu huyu Mnazareti anayeinua. Haijalishi unapitia magumu ya namna gani, haijalishi unapitia uzito wa namna gani, mateso unayopitia yote Mungu anayaona, shida unazopitia Mungu anaziona, kila jambo unaloliona mbele yako Mungu analiona. Haijalishi una madeni kupita kiwango, haijalishi unadaiwa mpaka hutaki kutoka ndani, lakini Mungu anakuona jinsi ulivyo. Agano lako Mungu anaenda kuliimarisha kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo angali hai. Nami natabiri ukasimame kuanzia sasa, kila agano lako walilolikamata wakakurejeshe, ukasimame sawasawa na mapenzi ya Mungu, ukatabiri watoto wako wakainuliwe, ukawatabirie wajukuu wako wakainuke, ukawatabirie watoto wako wakazae watu wenye nguvu na karama nzito. Usiwatabirie watoto wako maskini wala kuonewa, wala usijifunze kutamka maneno dhaifu mbele yao kwamba umaskini wetu ndio unatutesa. Neno hilo likome kwako kuanzia sasa, bali jifunze kusema siku zote, Mungu ametutengeneza kuwa ni mashujaa wa dunia na tutaishuhudia dunia kwa damu ya thamani. Yesu azidi kukulinda. Yule ole aliandikwa, yule ole kwenye kitabu cha Ufunuo 12 aya 12 hadi 13. Yule ole anayejua ghadhabu yake ni kubwa na muda wake ni mchache kuishi duniani, ambaye ni shetani ibilisi, ambaye kiti cha enzi chake kiko hapa hapa duniani. Sasa na Ufunuo mlango wa 2 aya 13, ambaye aitwa shetani, kiti chake kiko hapa duniani, ukakishinde kwa damu ya thamani. Katika jina la Yesu Kristo nimekusihi kuanzia sasa ukainuke na ukasimame adui.